Haiwezekani watu wakagaiwa mirathi wakati mtu hajafa. Kuna kitu zawadi, zawadi inaweza ikapatikana, na zawadi isije ikazidi mirathi, watu wakawa hawakupata, ili kwa kutoa zawadi, mume katoa zawadi, watu mirathi hawakupata. Hili jambo haiwezekani kabisa. Kwa hiyo tunawaambia wanaume wenzetu wenye kusikiliza fikra za wake zao, baada ya kutikishiwa kiuno kama farasi, akatikishiwa na macho, utatuandikia yetu. Kila mmoja aandikiwe nyumba yake. Una nyumba tatu, kila mmoja mwandikie yake. Hakuna hayo, hayo hayapo kwenye Uislamu, hayapo kabisa. Na mwanamke ukimwona anatamka kama mambo kama hayo, mwanamke huyo ni adui, mwanamke huyo ni adui, na mwanamume anakubali hivyo, mwanamume huyo ni adui, hajui haki za Uislamu, hajui haki za Uislamu. Na leo ndio inapokwenda hivyo. Kwa hiyo ina maana hapo angojewe mtu kama kufa amefariki, hakuna ambaye anaelewa masuala mirathi, wawaite mashehe watu wagawe mirathi tena nyumba zote, kwa sababu kutakuwa kuna wanaume na wanawake. Nyumba nyingine na thamani, nyingine imeshuka kidogo thamani, nyingine iko kwenye mtaa uliokuwa zaidi, nyingine haiko. Sasa zile sasa ndio zinachanganyishwa zote kwa pamoja, halafu watu wanagawiwa mirathi zao. Lakini leo imekuwa si hivyo. Mwenyewe kafa, hajaleta tabu, kashagawa kila kitu. Ala, we maiti akagawa kila kitu. Kwenye uhai hakuna hilo. Inatakiwa mtu afe ndio kuna mirathi. Hakuna mirathi kabla ya kutokea, kabla hakuna mauti, kwa sababu mirathi ina sehemu zake. Awepo alofariki, kiwepo cha kurithi, na wawepo wanorithi. Lakini sasa leo hajafa mtu, kinatafuta kitu kinarithishwa. Umeona wapi? Halafu mwenyewe kasharithisha zamani, mwenyewe yuko radhi, marehemu kafa, kaondoka mweupe. Kaondoka mweupe kweli, hana thawabu. Kaondoka mweupe kweli, jahili. Halafu mnasema tunamwombea dua, mnamwombea dua, mnamnakamisha. Kaacha mambo huko hajamalizwa, na anataka yamalizwe. Haya mambo lazima watu tuwe tunayafikiria, turejee, tuwache mila potofu za kuiga mambo.